Faza, faza, faza. Faza mwenyewe. Faza mjengo. Baba. Ah, yuko mbali kweli yani. Faza. Faza, faza. Hey.
Unanisukumiza.
Ah, mna nilikuwa nakuamsha hapa.
Kevi, unanisukumiza.
Ah, sijakusukumiza mzee wangu.
Kevi, unanisukumiza. Lengo ulisi nyumba yangu, utolisi.
Hamna.
Wewe sio damu yangu, utolisi.
Hamna faza. Mimi
Unanisukumiza mimi nipate gharika, nipate zohari.
sijakusukumiza faza.
Wewe unanisukumiza mimi,
Nilikuwa na hamna.
ila
Nilikuwa nakuamsha maana ulikuwa na
nani kalala? Nani kalala? Nani alilala?
mzee, si umelala hapa?
Mimi.
Eh.
Mi kamanda, mi sio ovyo, mi kamanda.
Ah, mzee mcheshi kweli.
Mimi sio mcheshi, mimi kamanda wa vita, mimi kamanda wa vita, sio mcheshi. Silali ovyo mimi, mimi kamanda kama kawa, mimi kamanda wa vita, siwezi kulala ovyo.
Kamanda. Kamanda kweli? Eh, kama kaa. Ah, mzee nimekukuta umelala hapo unakoroma na kuamsha
Sijalala, sijakoroma, nilikuwa kwenye meditation, nilikuwa nafanya meditation.
Meditation.
Kevo, umetaka kuniua,
Ah, mzee usifikie huko bwana. Usifikie huko bwana.
imenisikitisha sana. Miongoni mwa vijana wa maana na waheshimu, Kevo, umetaka kuniua.
Hamna mzee wangu bwana, mimi sijataka kukuua bwana. Mimi siwezi kukuua mzee wangu. Nani kuue kwa nini mzee wangu? Eh, mimi ninapokukubali.
Kwa nini unisukume kwenye korongo?
Ah, yaani kuna mazungumzo nihitaji niongee na wewe mzee.
Kwa nini unisukume kwenye korongo?
Ndio nikaa nakuamsha, mimi sijakusukuma.
Hujaniamsha, umenisukuma. Huo ni uuaji. Kwa sababu wewe utamwamshaje mtu ambaye hajalala? Sijalala, unaniamshaje? Mimi sijalala.
Basi tusameane mzee wangu.
Usipende kuomba msamaha kirahisi rahisi, kwa sababu neno msamaha limeumbwa. Unatakiwa uonyeshe kweli wewe unahitaji msamaha, sio unaombaomba tu msamaha.
Ah, naomba unisamehe mzee wangu.
Kwa nini umetaka kuniua? You want kill me?
I'm not kill you.
Hey you, that pro. You want kill me?
I'm not kill you father. Father ujue bwana wewe ni mcheshi sana. Yaani kijana ambaye hawezi kuishi na wewe atakuwa na upungufu wa akili.
Wewe umetaka kuniua alafu unaniambia mimi mchekeshaji, mimi mtu wa vituko,
Ah, mimi sijataka kukuua.
najichetua.
Hapana.
Kevo na matusi.
Sasa mzee, hebu tuache hayo kwanza. Mimi bwana hapa na kasoro moja nataka.
Kasoro si maumbile au hali ya mwilini, kasoro ni kitu kile.
Kumbe unaijua hiyo mzee?
Naijua hiyo, naijua hiyo,
Ah, mzee wangu wewe mtashi sana.
naijua hiyo.
Sasa bwana Faza, nimetoka kazini hivi nimevurugwa sana kiukweli. Nimevurugwa sana na ukuaji huo.
Huo ndo ukuaji. Ukiona unafika kazini watu wanakuvuruga, nyumbani watu wanakuvuruga, mwanamke wako anakuvuruga, rafiki zako wanakuchanganya, hapo ndo unakuwa unatengenezewa hali ya kuwa na maamuzi.
Ah, basi mi nashukuru kwenye hii hatua ya ukuaji bwana. Maana da napitia misukosuko sana.
Hiyo sasa utakiwa kupewa pole hapo, watakiwa hiyo misukosuko ikuongezekee. Yaani kama inatokea unafiwa na mama yako, unafiwa na baba yako, unafiwa na mkeo, unafiwa na mtoto, safi.
Ah,
Bosi anakufukuza kazi, safi. Unakokaa unafukuzwa, yaani hizo changamoto zinatakiwa zikutokee kwa haraka ili uweze kujua unaweza kumaintain vipi.
ah. Kwa watoto wa kiume sisi ndo
Eh.
Ah, meseji pia imeingia hapa. Sasa mzee bwana, mi labda nifupishe kidogo. Naona meseji pia nayo imeingia hapa. Nyumbani kuko kuna shida bwana mzee wangu. Eh.
Shida yako
Ah, yaani nyumbani kule kuna shida kidogo.
nyumbani kwa nani?
Nyumbani kwetu sisi familia kama familia ya binafsi ya kifamilia.
Kwenu. Hiyo shida yenu, si ndio? Safi safi safi.
Kwa hiyo
Hapo dili na familia yako sasa hiyo. Usipende kutoa siri za familia. Kiwanaume hiyo inakuwa sio nzuri. Hiyo dili nayo mwenyewe kipapendikula.
Kipapa kipapendikula.
Kipapendikula.
Ah, sasa bwana nikaona mtu wa mwisho kabisa kwenye msaada wangu ni wewe.
Mimi siwezi kuwa wa mwisho wala wa mwanzo, siwezi kusaidia chochote. Siwezi kukusaidia chochote katika msaada utakaoomba. Mimi mwenyewe nahitaji msaada. Wewe hujaona mimi mwenyewe natafuta ndugu zangu.
Ah,
Ani wewe bwana uko makini na mimi. Mimi mwenyewe natafuta ndugu zangu wanipe msaada. Mimi mwenyewe nahitaji msaada dogo dogo. Akili.
sasa bwana mzee, mimi nilikuwa naomba uniazimishe laki
Eh, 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 eh.
Yaani uniazime 100,000 ndani ya siku mbili tatu nitakurudishia. Ni 100,000 ambayo ndo na shida nayo. Kwa hiyo
Na matatizo hapa yako basi na nanyosha taya.
Unauvutia nani kidogo.
Nanyosha taya. Unasema
Nilikuwa na kipengele cha 100,000 niweze kusaidia familia yangu. Kwa hiyo ndani ya siku mbili tatu nitakurudishia. Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza.
Haya.
Zinasumbua uzee huo mzee wangu. Uzee huo, unajua ukishaanza kuwa mzee kidogo kuna misuli inalegea. Ndo umeona kama wazungu wamegundua bulldog wale. Wale kwa ajili wazee ndo wamewagundulisha bulldog kwa sababu mashavu yanawashuka hivi. Kwa hiyo mimi mzee wangu ukinipa hiyo 100,000. Mzee taya zako hizo mbovu sana. Sasa si ungeenda kuweka zile ring wanawekaga zile.
Sijajua zile bei gani. Mimi mwenyewe natamani kweli niziweke zile. Niziweke zile.
Zile za kwenye meno
za kubana huko alafu kuna zile zinabana ndani ya meno zile.
Sasa bwana, baada ya wao kuniambia na hivi kazini nilikotoka kule, bosi akanijibu kwamba yeye siku mbili hizi haelewi.
Pole sana.
Umeona? Sasa nikamwambia basi kama uelewi, acha mimi niende nyumbani hivi nitajua namna gani ya kubageni, ndo nikaja kuongea na yeye nipate walau hiyo
Hey!
Upande huko ndo mbovu.
Sana.
Okay. Sasa hapo wangeenda kuweka zile ring light, si ring light zile za Zile.
Zile za bana hizi.
Kwa hiyo sasa mzee, mimi bwana, mimi ukinisaidia nitashukuru. Kwa sasa hapa kwenyewe sijui nimwambie mama nishapata hiyo hela nimtumie
Ah, taya hizi.
Au
Yaani hapa kama nakuwa niko kwenye uwanja hivi nafanya mazoezi ya sauti eh.
Kama unaimba.
Kwa sababu safari ile hapa ndo naimarisha taya.
Au tumuite daktari basi aje. Basi mimi mzee wangu bwana, ukinisaidia nitashukuru sana. Yaani maana eh?
Hela sina. Sina hela.
Mzee, 100,000 tu mimi.
Sina hela. Sina hela. Kwanza umetaka kuniua hapa. Hela yangu naweza nikakupa na usinirudishie. Wewe sio mtu wa kunisukuma mimi kwenye korongo. Sina hela. Sina hela, sikopeshi hela. Sina hela. Sina hela. Sina hela. Mungu mkubwa.
Je, fadhali
Fanya mambo yako. Kevo Joka da Pro. Fanya mambo yako.
Lakini mzee,